Mimi nalalamikia uchaguzi uliofanyika Kiraracha, haukuwa huru na wa haki. Ungeenda kwa uhalali wala nisingelalamika. Nalalamikia mambo kama matatu. La kwanza ni wakala wangu Catherine Nicolaus Mrema ambaye yuko hapa. Alijengewa mazingira ya kutolewa kwenye kituo cha Uomboni na kweli walimtoa. Walileta bia kwenye kituo cha kura, wakamsingizia kwamba yeye ndiye ameleta hizo bia, wakapata sababu ya kumtoa nje. Afisa wa halmashauri akamtoa Catherine nje. Wakati huo ni wakati ameona watu wanaotaka kupiga kura waliingia, akasema hawa watu si wapiga kura, waondoke, wasiingie kwenye, wasipige kura kwenye sanduku. Sasa walivyoona na wazuia, ndio wakamtoa nje, wakamnyang'anya na simu, wakampora ile simu yake ili asiweze kuwasiliana na chama cha TLP kuhusu hicho kisa kilichojitokeza. Watu wamepiga kura, waliopiga kura na thubutu kusema kwamba sio wananchi wa Kiraracha, ni watu walioletwa na magari. Magari yalikuwa ni mengi, magari ya serikali na watu binafsi. Watu wanataka kuonyesha kwamba njia itawaliki ni ya kidikteta, hakuna demokrasia. Mimi nilivyoachiwa hiki kijiji pekee yake katika jimbo la Vunjo, nikaona ngoja niende kuonyesha pale kwamba demokrasia inawezekana ikafanyika, na nikaomba CCM, mimi nataka uchaguzi uwe huru na wa haki na mshindi apatikane kwenye sanduku la kura. Kwa hiyo ninachotaka kumwambia rais, rais wangu nampenda sana, ni mtu mwema, hodari, hatuwezi kupata rais kama Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hawa watu wadogo wa kwake, kwa sababu meya wa Himo Hussein alitangulia Kiraracha. Mimi nimetoka kanisani, natembea kwa miguu nikamkuta watu wamezingira gari lake, alikuwa anagawa hela, hakuwa na sababu, kwa sababu kampeni iliisha jana yake. Huyo meya alikuja kuchukua nini Kiraracha? Nimwambie rais, unafanya mambo makubwa sana, kununua ndege, mabwawa ya maji, reli za kisasa, lakini hili la uchaguzi na hasa Kiraracha. Kwa hiyo nilichokiona njia, hakuna demokrasia. Kama demokrasia yenyewe ndio hiyo ya Kiraracha chagua. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema kwamba rais wangu, nchi hii kama mambo yenyewe ndio hivi, hasa inahusu uchaguzi, basi hii nchi itaangamia. Nimeshauriana na mke wangu, nimeshauriana na mtoto wangu Mike hapa, na nimeshauriana na marafiki, na tukaona kama mchezo wenyewe ndio huu, hakuna sababu ya mimi Augustine Lyatonga Mrema na uzee wangu nimestaafu, nimetumia hela zangu za kinua mgongo kuingia katika uchaguzi, ni hela nyingi sana. Leo ningetendewa haki nisingejali. Sasa kama mchezo wenyewe ndio huu, kama utadhibitiwa, nifanye siasa gani? Siasa za kipuuzi zisizokuwa na maana, siasa za kishenzi, siasa za watu wasio wastaarabu. Unakuta kwenye kituo unategemea tume ya uchaguzi ndio waliko. Ukiangalia video niliyosambaza, na nitaomba Watanzania wote waangalie video ya Kiraracha, hicho kituo kilichovamiwa, maafisa wa uchaguzi wako ni washirika, palikuwa na polisi kwenye hicho kituo, lakini bia zimeingia ndani, hawakuchukua hatua zozote. Kwa hiyo sasa kama polisi wako na watusaidii, kama maafisa wa uchaguzi wako na hawakutusaidia, sasa mimi naendelea na siasa, nifanye siasa gani? Lakini kama mambo yatarekebishwa, kama rais wangu atasikia kilio, na nataka nimwambie ni kweli walichonifanyia, asidhanie yeye kwamba watamwacha, kwa sababu katika nchi hii kuna na watu wenye nguvu ambao wana hela. Kwa hiyo hata uchaguzi wa 2020 mimi chama changu kimejitolea, tukasema kwamba rais, tukampitisha Rais Dr. John Magufuli kwamba si ataweka mgombea, mgombea wetu ni Rais Magufuli. Sasa sisi nikafikiri kuna ubia kati yangu na CCM, kuna urafiki. Nimegundua kwamba kuna urafiki, ni udanganya toto. Sisi tunawatetea, tunawapenda, lakini wao hawanipendi. Kijiji kimoja wanakuja kunidhalilisha nyumbani kwangu ambako nimezaliwa.
Kwa malalamiko yao.
Kwa hivyo viongozi wa upinzani wenzako ambao walikuwa wamesema kwamba wamesusia uchaguzi, lakini kuna baadhi ya maeneo watu wao wamepita bila kupingwa tena. Una mtazamo gani?
Siwasemee, mimi siwasemee waliosusia na kilichofanyika kwako, kilichojiri kwao. Mimi nilikataa kususia kwa sababu nimeona kwamba kususia sio njia sahihi ya kusahihisha makosa yaliyo katika uchaguzi. Kwa sababu chaguzi zote duniani zina mapungufu.
Lakini vyama vingine vilikataa kutokana na sababu mbalimbali ambazo walizitaja. Kwa malalamiko haya, unaunga mkono vile vyama ambavyo vilijitoa?
Mimi siwaungi mkono kwa malalamiko yao. Wao walikuwa na mambo yao, wana sababu zao na wana vyama vyao. Mimi nisingeweza kususia kwa sababu sikufanya mawasiliano na watu wangu wa Kiraracha. Watu wa Kiraracha wangekuwa hawataki uchaguzi, wangenigomea, wangenikataa. Wao walikuwa na tatizo la kwamba wanalazimishiwa mwenyekiti wa CCM ambaye walikusha mkataa. Kanisa lilikusha niambia akiwa kiongozi kwamba ukiendelea na huyu mtu tunakutenga. Leo ameletwa kwenye kijiji, wakaona maovu yale yatarudi, wakasema sisi tuko tayari kupiga kura. Kwa hiyo mimi nisingeweza kuwasikiliza. Matajiri wangu ni wanachama wa TLP, ni wananchi wa Kiraracha, ndio wa kwangu nahusika, sihusiki na watu wengine. Lakini imenifungua macho nikajua kinachoendelea. Hawa watu wadogo wanaojidai wanamsaidia rais, hawamsaidii rais, wanamwangamiza.
Lakini Mheshimiwa Mrema, pamoja na kwamba huwaungi mkono wapinzani wenzako, lakini bado sasa umeungana nao katika kilio.
Sijaungana nao. Mimi nimeelezea kilichojiri Kiraracha nilikotokea.
Na wao wanasema hayo hayo yaliyo kama yaliyojitokeza
Wakisema waseme, kwani aliyewapinga nani? Waendelee kusema na mimi niendelee kusema, ngoma itakuwa draw. Lakini kuniambia niwaunge mkono, niwaunge mkono kuna kwa yapi ambayo hilo ni moja katika mambo ambayo tunatofautiana na wao.
kwa taifa.
Mimi kwanza nimesema nitamuona rais, nitamuona mkuu wa mkoa, nimueleze kilichojitokeza, nimuonyeshe na hiyo video tuliowahi kuirusha kwamba rais, nchi inaharibika, hii nchi inakufa, hii nchi uliipata ikiwa nzuri. Mimi tangu nimezaliwa nimekuwa waziri wa mambo ya ndani, nimekuwa naibu waziri mkuu, nimekuwa waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, nimekuwa mbunge wa jimbo la Vunjo na Moshi Vijijini, nimekuwa mbunge wa Temeke. Sijaona huu uchafu, huu upuuzi nilioona Kiraracha. Ningeuona, sijawahi kuuona. Kwa hiyo ni kitu kipya kinajitokeza katika nchi yetu. Lazima tukizuie kwa gharama zozote. Ndio sababu namuomba rais. Rais, unafanya mambo makubwa sana. Ndege sawa, watu wanakushangilia. Reli, watu wanakushangilia. Bwawa la maji la Rufiji wanakushangilia. Lakini kwa hiki kilichotokea Kiraracha, kwa nini umeruhusu? Mimi siwezi kusema ni yeye anahusika. Kwa nini serikali yangu imepinduliwa? Kwa nini ipinduliwe Mrema? Serikali ya kijiji, mimi nilikuwa naongoza kijiji changu cha TLP. Wakanikata miguu, halmashauri yote ikatupiliwa mbali.
Mimi naitwa Catherine Nicholas Mrema.
Sauti.
Nilikuwa nimepangiwa kituo cha Karisia Uomboni. Nilivamiwa na watu wa CCM wakanilazimisha ninywe bia. Yaani walifungua ni Kilimanjaro tatu kwa lazima, mimi nikamwambia kilichonileta hapa kituoni sio kunywa bia. Baadaye wakaja watu ambao sikuwafahamu kwa maana sio wakazi wa pale, wamebeba kura kwenye pochi, yani msichana mmoja, wavulana watatu. Wawili wakaingia na ule binti akawa amebeba pochi, akaanza kutoa kura kwenye ile pochi, anadumbukiza kura kwenye sanduku. Nikasema hizi kura ni batili. Nilivyosema ni batili, nikawa nasema sawa, watu sio hapa, wale wasimamizi wakawa wanalazimisha wadumbukize kwa nguvu. Na mimi nikachukua simu yangu ya mkononi nikasema ngoja nimpigie mheshimiwa nimueleze tatizo lililotokea hapa. Wakanikopoa ile simu. Walivyonikopoa ile simu, kuna kaka mmoja alikuwa ni wakala wa nje, ikabidi nisimame kwa dirishani nimuite nimwambie naomba ukimbie kwa mheshimiwa Mrema umueleze kwamba nimevamiwa na watu wa CCM wameingiza kura hapa, hizi kura ni batili. Baadaye pakawa amekuja dada mmoja wa halmashauri, akawa ameniambia nimekwambia toa hizi bia hapa na nikaripia, na mimi nikamwambia sio mimi niliziweka hapo, huyu aliyeziweka hapa atakuja kuzitoa. Ndo akanitoa nje kwenye eneo la kura, yani pale kwenye kituo cha kura akanitoa nje. Alivyonitoa nje ndo mheshimiwa akawa ameingia pale akauliza sasa jeshi la polisi liko hapa linafanya kazi gani? Ndo ule dada mheshimiwa akatoa tamko akasema jeshi la polisi naomba ufanye kazi. Huyu dada aingizwe kwenye kituo, yani aingie kwenye gari, yani kituo cha polisi, ndo akaingizwa kwenye gari. Walivyonichukulia simu yangu mimi sikufuatilia, nilikuwa nimefika nyumbani kama saa 1 hivi, ndo mtoto wangu akaniambia kwamba mama, ile simu imeletwa na polisi. Kosa yani maoni yangu mimi nasikitika sana kwa kitendo nilichofanyiwa. Serikali iko wapi?